Alikuwa altar boy. Alikuwa akionjaonja divai huko ndani. Sijui kama walikuwa na Yesu huko kanisani. Karibu sana ustadh.
Brother, mimi naitwa Salim. Wewe umesema Yesu alikuwa Mkatoliki
According to me.
kulingana na wewe, lakini Biblia haijasema Yesu alikuwa Mkatoliki.
Mavazi yake ilikuwa ya Kikatoliki. Eh?
Sio mavazi. 4:16 Luka. Biblia inasema Yesu alikuwa dini fulani hapa. Hebu angalia 4:16 Luka. Labda yeye hajaiona, lakini ndio hivyo. Akiona leo labda itamsaidia kwa wingi sana na kwa kuelewa zaidi.
Itamsaidia. Ndio hii.
4:16 Luka 4:16 inasemaje?
Hii ni kitabu cha Luka 4:16 ndio hii.
Hebu soma, sikia inasemaje.
Ndio hii hapa. Inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Unaona? So kawaida ya Yesu alikuwa akiabudu katika nyumba inajulikana kama nini?
Sinagogi. Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi ni nini?
Sinagogi. Ni dhehebu tu.
Mimi sijui, wewe unajua?
Inaweza kuwa ni kibanda ya mboga ama mama ntilie.
Wewe unajua ni nini?
Sinagogi. Pengine nieleze.
Biblia, sikiza, Biblia inasema sinagogi nini? Hebu nisomee.
Soma mwenyewe.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Asante. Kama Yesu alikuwa akienda msikitini, hebu mpe dini, atakuwa dini gani? Kama Biblia ni kitabu ya kweli na imesema Yesu alikuwa akiabudu msikitini siku zake zote, hebu mpatie dini. Mtu anayeabudu siku zote msikitini anakuwa dini gani? Mtu anayeabudu kanisani siku zake zote anakuwa dini gani?
Enzi zile,
Enzi hizi kama wewe unaabudu kanisani, wewe ni dini gani?
siku zile, enzi zile, siku hizi
Siku hizi wewe kama unaabudu kanisani, wewe ni dini gani?
Mkristo,
Na mimi kwa sababu naabudu msikitini, mimi dini gani?
Muislamu.
Naye Yesu alikuwa akiabudu msikitini, atakuwa dini gani?
Hata kuwa Muislamu.
Atakuwa dini gani? Kama Yesu alikuwa akienda msikitini, atakuwa dini gani?
Hapo navaa iangaliwe.
Ndio tunaangalia, ndio wewe uniambie atakuwa dini gani?
Mkatholiki.
Sasa kama Yesu atakuwa Mkatholiki, kumbe Wakatholiki wanaabudu msikitini.
Hapana.
Wewe unaabudu, wewe unaendanga Katholiki? Unajua mtu anaitwa father, ako na bibi?
Ana.
Kwa nini hana wakati Biblia inasema awe na bibi? Hebu sikia 3:1 Timotheo wa kwanza. Kwanza huyo father wako ndiye amepinga Biblia 3:1, hebu muonyeshe Timotheo wa kwanza 3:1. Sikaribie huko sana, huyu dada asinini.
Ndio hii inasema.
3:1 Timotheo wa kwanza.
Inasema hivi 3:1.
Angalia vizuri. Ndio anaitwa askofu.
Ni neno la kuaminiwa, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Asante.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume, mume, mume wa mke mmoja.
Imeandikwa ama haijaandikwa?
Imeandikwa
So huyo fadha wako amepinga Biblia kwa sababu Biblia inasema awe na nani?
mke mmoja
Na yeye amekaa bila nani?
bila mke
Hiyo ni kosa ya kwanza. Unapata vizuri? Huko Katoliki kuna kitu mnakunywa pale mbele inaitwa nini?
ndivai.
Divai ni juice ama ni pombe?
Ni aina ya pombe.
Sasa wewe ukikunywa kanisani pombe na baa watu watakunywa nini?
Kwani mnaibia watu ya baa?
Sasa swali, Mungu katika Biblia anaruhusu watu wakunywe divai? 10:8 kitabu cha Walawi. Mungu tuone kama anaruhusu, kwa sababu divai ni pombe. Sasa wewe ukinywa pombe katika nyumba ya ibada, nao baa watu watakunywa nini? Na pombe Mungu amesema pombe ni haramu. Sasa wewe ukienda kwa nyumba ambayo inakunywa pombe na unasema unaabudu Mungu huko, itakuwa kuna matatizo, kwa sababu nyumba ya Mungu haifai kunywa pombe. Divai ni pombe, is a wine, kwa kizungu inaitwa wine. 10:8, hebu sikia Mungu anasemaje kuhusu divai. Hebu angalia, nataka uone na macho yako useme labda tumekuja na mambo yetu. 10:8 kitabu cha Walawi.
Divai ni kasoro chang'aa, eh?
Angalia 8 inasemaje.
Ni kasoro chang'aa. Inasema kisha Bwana akanena Haruni na kumwambia usinywe divai
Sikiza, Mungu anasema usikunywe divai. Malizia.
wala
Anaambia Haruni, si Haruni anaambiwa.
Haruni nabii wa Mungu.
Malizia sasa.
Haruni anaambiwa si watu.
Teremka usikie. Sio wewe.
Si mimi.
Ewe soma haya tu wale.
Soma.
Kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe.
Kumbe Mungu anamwambia nabii usinywe divai, na sio wewe peke yako, na mpaka watoto wako, maanake mpaka kizazi chako wewe nabii, msinywe nini?
Kwa sababu na watoto wake. Pombe.
Msinywe divai.
Divai.
Kwa nini anakatazwa divai? Kwa sababu divai ni kileo ambao ni kali kuliko pombe. 9:20 Mwanzo. Sasa huwezi kwenda kwa nyumba ya Mungu ukunywe pombe na mwingine aende club akunywe pombe, alafu uambie yule wa club anafanya makosa kwa sababu anakunywa pombe, lakini wewe kwa nyumba ya Mungu unakunywa pombe na Mungu anakataza. 9:20 Mwanzo, sikia divai ni nini? Angalia.
9:20 nasema ndio hii.
Mwanzo.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mzabibu, akanywa divai, akalewa.
Nuhu. Kumbe mtu akinywa divai anafanyaje?
Analewa. Na akilewa
Na ukiona mtu amelewa, hiyo ni po.
penye amelewa amefanya nini kwanza?
Akilewa alikaa uchi, malizia usikie.
Ai, sasa unataka kuona aibu yake?
Alipolewa alifanyaje? Wewe teremka chini.
Inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mzabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Teremka.
Sasa ulikuwa unataka
Sikiza, kumbe mtu akilewa anatoa mpaka nguo anakaa uchi, kwa sababu pombe ndio Mungu ameharamisha pombe. 5:90 Qur'ani, kwa sababu ya vitu kama hizo. Kama mzee mzima unaweza ukaja hapa, kuna watoto, ukafungua zipu yako na ukakojoa hapa na watoto wanakuona, kwa sababu pombe ni kitu mbaya, inaharibu akili. Ndio Mungu anakuambia usinywe kileo, kwa sababu pombe ni mbaya. Lakini wewe Mkatoliki umechukua pombe unapeleka kwa nyumba ya Mungu. Ikifika kwa nyumba ya Mungu unabadilisha, unasema ni damu ya Yesu, wakati ni pombe, ni wine. Ni makosa kunywa pombe katika nyumba ya Mungu. 5:90 Qur'ani, Mungu anasemaje kuhusiana na pombe?
Inasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari, ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mshale kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
So ndio katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuambia tuachane na ulevi, kwa sababu ulevi ni katika kazi ya shetani, tena ni uchafu ulevi. So kuanzia leo itabidi uachane na divai
Divai eh?
kwa sababu divai ni po. Au Wakristo wameruhusiwa kulewa?
Si hivyo.
Wameruhusiwa? Unajua sasa labda utueleze Wakristo dini yao, utauliza njoo hapa, utauliza njoo hapa, utauliza. Uko na maswali eh? Nakuja hapo. Hebu niambie, Wakristo wanaruhusiwa kulewa?
Haruhusiwi.
Hawaruhusiwi. Na ndio Qur'ani imesema pombe ni ucha.
Uchafu.
Asante sana. Unamjua Muhammad? Ndio nikuje kwa huyu ana swali, anasema ana maswali mengi sana. Muhammad unamjua?
Namusikianga.
Eh?
Namusikianga simujui.
Kabla tujaenda kwa Muhammad, wewe umesema ni Mkatoliki na mimi nilikuwa Mkatoliki. Katoliki kuna masanamu, kweli uongo?
Si combat si azima si sanamu hizo.
Allah. Katoliki ile ambayo iko pale mbele sio sanamu ya Yesu?
Na Maria na Joseph
Na ina ubaya gani?
Ina ubaya gani? 21 Kutoka. Hebu tuulize Mungu, kuweka nyumba ya ibada sanamu, Mungu anaruhusu?
haina ubaya.
Sasa nyinyi Wakatoliki mnaweka masanamu, Mungu anakubali kuweka masanamu? 21, hebu sikia Mungu anasemaje. Unajua sisi tunakueleza ile kitu imeandikwa.
Pole pole.
Wakatoliki wanakuwekea sanamu ya Mariamu, wanakuwekea sanamu ya Yesu, alafu unapiga magoti kwa sanamu. Hiyo sanamu imejengwa na watu, hiyo sanamu haisikii, hiyo sanamu haioni, alafu wewe unaiambia ile sanamu nisaidie. Ni makosa. Una respect sanamu ambayo imejengwa na mikono ya watu. 21 Kutoka, sikia Mungu anasemaje.
Inasema kitabu ni ya Kutoka 21. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Usiondoke bosi eh? Aya.
Katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Rudia.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Mungu anakataza usijifanyie sanamu ya nini?
Ya kuchonga
Na ndio hata hii ni msikiti, ukiingia hakuna sanamu, kwa sababu nyumba ya ibada haifai kuwa na nini?
sanamu.
Lakini nyinyi Wakatoliki mumekataa Biblia, mkaipinga, mkachukua sanamu mkaweka kwa nyumba ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu.
So kuanzia leo inafaa uache kuingia kwa nyumba ambayo kuna sanaa. Kuja 10:14 kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Mahali kuna sanamu ni hatari, kwa sababu Mungu anasema usijichongee sanamu ya mfano wowote. Na ndio ukaona makanisa mengi wakaachana na Katoliki wakaenda kufungua nyumba zao, kwa sababu waliona masanamu Mungu amekataza. Lakini nyinyi mpaka leo bado mnabebana na masanamu. 10:11 inasema, 10:14.
Inasema hii ni Wakorinto wa kwanza 10:14.
Ni Wakorinto wa kwanza, hebu sikiza 14.
Kwa ajili ya hayo
Sasa unaambiwa kwa ajili ya hayo.
wapenzi wangu, ikimbieni, ikimbieni, ikimbieni ibada ya sanamu.
So Biblia inasema wewe ukiona mahali kuna sanamu na kunafanyiwa ibada ukimbi,
Ukimbie, utoroke kabisa.
sio mimi. Na ndio ukaona wengine wakakimbia wakaacha kuweka masanamu, na mimi nikakimbia kwa sababu nyumba ya Mungu haifai kuwa na sanamu. Lakini wewe unakubali kuabudu sanamu. Ile sanamu ni mtu amechonga, amekaa chini akatengeneza, akakata hivi mbao akatengeneza. Ile sanamu haiwezi kukusaidia.
Hiyo si sanamu, hiyo ni sambo ya Yesu. Simple tu, just
Ni sanamu. Sanamu ni kitu kinachofanana na kitu fulani. Yaani ile sanamu inafanana na binadamu, ile ni sanamu, hiyo ndio sanamu.
na zile zimechorwa kwa Bible.
Hakuna kitu imechorwa.
Hapo imechorwa wapi?
Hii Biblia hakuna sanamu imechorwa, kwa sababu kuchora hiyo sanamu ni makosa.
Hapo kuna kitu imechorwa. Imechorwa nini? Kwa Biblia ama pengine kwa Biblia yako?
Sanamu imekatazwa. Labda Biblia ya Katoliki, kwa sababu sanamu imekatazwa. So kuanzia leo wachana na mambo ya sanamu kabisa, uache mambo ya sanamu.
Wapi imechorwa wapi?
Alafu kule Katoliki kuna sala ya Mariamu. Unaweza niambia kidogo?
Ya nini?
Maria mtakatifu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Maria mtakatifu, mama wa nani?
Wa Yesu.
Mama wa Mungu.
Mama wa Mungu. Kwani wewe Katoliki uko kando kando? Tulikuwa tukiomba ile, mimi nimeombeshwa nikiwa mdogo, naambiwa Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wa kuzao kwetu na nini. Mungu anaweza kuwa na mama? Mungu anaweza kuwa na mama?
Wewe kuja uliza swali.
Huyo ameingia. Haya, njoo brother, ulize swali yako. Uliza swali yako wala usiwe na wasiwasi. Wanakuita nani?
Naitwa Abel.
Abel. Asante. Mimi naitwa Salim, Muislamu, lakini wewe Abel?
Okay, mimi ni Mkristo.
Asante. Swali yako ya leo.
Swali langu la kwanza, napenda kuelewa umuhimu na utofauti kati ya the temple, the synagogue and the church.
Tofauti ya temple, synagogue and church. Kwetu sisi Waislamu tunajua hekalu ndio temple, na hekalu ni moja aliyojenga Nabii Suleimani, iko pale Jerusalem, inaitwa Masjid Al-Aqsa, ni msikiti katika. Hebu lete hiyo Biblia na hiyo simu, sijui utafanyaje, ama sasa tafute mtu mwingine hapa atushikie nini. Ungeizima kwa sababu tutaingia kwa dawa, tuende moja kwa moja. Hekalu ni moja ambayo ilijengwa na Nabii Suleimani na ni msikiti ambao uko Jerusalem mpaka leo, unaitwa Masjid Al-Aqsa, ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameenda katika ule msikiti na akapaa akielekea katika safari ya Miraji. Huo msikiti uko mpaka leo, Waislamu wana nini. So temple ni msikiti ambao ulijengwa, ndio inaitwa hekalu. Na umeuliza synagogue. Synagogue pia ni misikiti kwa mjibu mpaka wa Biblia inatuambia ni misikiti. Biblia tuambia ilikuwa ni misikiti imejengwa kule. Church, church iko na maana mbili. Kwanza, church ni mkusanyiko wa watu, na nyingine ni jengo ambao zimejengwa watu wakaita church. Na ya kwanza imejengwa Vatican, Italy, ambao ndio kanisa ya kwanza iliyojengwa chini ya kiongozi akijulikana kama akina Paulo, lakini ilijengwa ndio inaitwa St. Peter. Kunasemekana kaburi ya Peter iko pale, ndio inaitwa St. Peter Square kama unaijua vizuri. So tofauti ya temple, hekalu ni msikiti, ukija kwa sinagogi ni msikiti kwa mujibu wa vitabu inatueleza vizuri. Ukija kwa kanisa ni nyumba iliyojengwa na watu wakajiita wao ni wafuasi wa Yesu, ambao Leo hii wanajiita Wakristo ambao walikuwa ni Paulinity, walikuwa wanamfuata jamaa akiitwa Dr. Paulo.
Swali lingine,
Kabla hujauliza swali lingine, kwa mfano kwa hekalu watu wanafanya ibada ya aina gani? 11:1 kitabu cha Ufunuo Yohana. Hebu sikiza na uangalie hapa kwa macho yako, sitaki useme hujaiona.
naomba nielewe Biblia hii ni ya aina gani?
Ufunuo.
Hii Biblia ni
Holy Bible, King Version.
Hii ni King James Version.
ndio hii.
Angalia mwenyewe.
Hebu mshikie vizuri ndio aione vizuri. Hii ni Biblia ya ndio hizi. Hata publisher wamekueleza hapa. Hii ni Swahili Union 1952 edition.
Swahili Union.
Naona hii ni King James Version ya 1952. Wamekupa mpaka nini zao, printer ni nani, imeprintiwa wapi, ndio hii The Bible Society of Kenya wamekupatia PO box zao na nini, Nairobi wako wapi, kila kitu. United Bible Society 1952. Hii ni ya 1952, ni tafsiri ya 1952. Ndio hii The Holy Bible in Kiswahili Union Version. Ndio hii Publishers Bible nini wamekuwekea. Ukitaka kuwa contact unawa contact. Ndio hiyo.
Kuna uwezekano tutumie Bible ingine kando na hapa?
Uko nayo?
Hata lete, hakuna lete.
Ene?
Anaulizia.
Inawezekana lete.
Inawezekana. Ukiwa uko nayo tunaitumia saa hii. Uko hata unaweza fungua yako ya
Tuendelee na hiyo.
Hata fungua ya smartphone.
simu, ya smartphone kama uko nayo.
Ni ile nimeacha simu nyumbani, ningetumia hiyo.
Oh, hakuna shida.
Haya, nafungua hii ya smartphone.
Haya.
Niko nayo hapa.
11:1, 11:1 amesema sasa kwa sababu ameacha atakuja nayo kama ni kesho, na kama kuna Mkristo ako nayo alete.
Nafungua hii hapa.
11:1 Ufunuo Yohana. Sikiza, katika ibada ambayo inafanywa hekaruni ni mojawapo ndio hizo. Inasemaje haraka haraka, manake maswali naona ni mengi sana leo.
11:1 kitabu cha Ufunuo inasema, nikapewa manzi kama fimbo, na moja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo.
Ehe. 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 Eh. Sikiza, kwa hekalu watu wanasujudu. Kusujudu maana yake kupeleka paji ya uso mpaka chini.
Kupeleka paji la uso.
So ibada ya hekalu ni kupeleka paji ya uso mpaka chini. Ibada ya msikiti kupeleka paji ya uso mpaka chini.
Na kusali nako.
Kusali ndio huku 22:77 Qur'an. Kusali kuna vitendo vingi sana, 22:77 Qur'an. Manake kusali ni vitendo vimeshikana ambao ni mingi, ni gani na gani na gani, ndio unasikia kusali. 22:77 Qur'an, muonyeshe kabisa.
77 inasema ndio hivi: enyi mulio, ndio hii, enyi mulioamini, salini,
Ndio hiyo umeuliza kusali. Ehe. Ehe. Sikiza, salini katika sala. Sasa kuna vitendo unafanya ukiwa ndani ya sala. Vitendo gani?
salini, rukuuni
Ehe. So katika sala una rukuu namna hivi. Ndio ukienda kwa msikitini tuna rukuu. Ehe.
na sujuduni
Na tuna sujudu katika sala, ndio unasujudu, unapeleka uso wako chini. Ukiwa katika hicho kitendo uko ndani ya sala. Malizia.
na muabuduni Mola wenu,
Na hapo unaposujudu unapeleka kipaji yako ya uso, ndio unamwabudu Mola wako aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. Ehe.
na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Ehe. Basi katika hiyo sala ndio unafanya vitendo vizuri ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. So sala ni katika hizo vitendo vyote vimeshikanishwa ndio inaitwa sala. Unarukuu na unasujudu, unapeleka paji yako ya uso, alafu unarudi unamaliza. Ukimaliza hiyo kitendo yote kwa ujumla ndio inaitwa kusali. Nimetoka msikitini kusali. Ukiingia kusali kuna hizo vitendo lazima utekeleze.
Okay, swali la pili.
Lete.
Mbona nyinyi Waislamu mnaamini Yesu kuwa rabi, na ili hali wakati unapofuatilia maandiko New Testament tunaambiwa kwamba, ama maandiko yanatueleza kwamba Yesu ni mkombozi aliyekuja kukomboa dunia kwa wale wote ambao watakaoamini huyu Mungu awakomboe, awaelekeze. Na nyinyi mnamuweka katika level ya kuwa tu mwalimu, si mkombozi. Mbona mnaamini Yesu tu kukuwa rabi kuliko kukuwa mkombozi wa dunia? Manake kazi yake haikukuwa tu kando na kuwa mwalimu, haikukuwa tu mwalimu peke yake, bali alikuja kukomboa ulimwengu na ulimwengu ukombolewe na uokolewe. Alikuja kuleta the lights of the world. Mbona nyinyi hamwezi kuamini kwamba Yesu ni mkombozi kuliko kumwamini kwamba Yesu ni rabi peke yenu?
Asante sana, swali nzuri sana. Sisi Waislamu huwa tunafuatilia vitabu kwa sababu vitabu ndio inatuambia Yesu ni nani haswa, na vitabu vimekataa Yesu hajakuja kuokoa Waafrika. Kwanza watu weusi kwa Yesu hata hawajui.
Na Yesu hajakuja kuokoa dunia. Tutaangalia kwa vitabu. Amekuja kwa ajili ya watu nani specific. Sisi tunamwamini ni Rabbi. Rabbi maana yake ni mwalimu. Alikuwa akifunza kwa sababu yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Ana cheo cha unabii, Qur'ani 3:45. Hebu sikiza kidogo alafu ndio ujue tunamwamini kivipi. Sisi tunamwamini nabii wa Mwenyezi Mungu, na ni katika miongoni mwa manabii watano ambao Mwenyezi Mungu amewapeleka mbele, yani wana vyeo vikubwa. Hebu sikiza anasemaje Qur'ani 3:45.
45 inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kuambia zao kadhaa pasina kuingiliwa.
Ehe. Aha. Aha. Asante. La kukwam. Asante.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhira, na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Aha. Asante. Aha.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utuzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Aha. Aha. Aha.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto hali mtu yote hakuniguza?
Aha. Aha. Naam.
Akasema Mola wake, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu humpa apendavyo, anapohukumu jambo huliambia kwa basi likawa.
Aha. Aha. Asante.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza na kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya
Aha. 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 Naam. Aha.
mtume kwa wana wa Israeli.
Aha. Asante. Mwenyezi Mungu atamfunza elimu na kujua Taurati, ndio tukamuita Rabi, manake ni mwalimu. Yeye ametajwa ni mwalimu. Tena katika 49 Mungu anasema huyu Yesu tutamfanya ni mtume kwa wana wa Israeli. Yesu hakufanywa mtume kwetu sisi watu weusi, amefanywa kwa ajili ya wana wa Israeli. Na Yesu kama ni mkombozi amekuja kuwakomboa wana wa Israeli kwa mjibu wa Biblia 13:23 Matendo ya Mitume. Na ahadi ya Mungu, Mungu hawezi vunja ahadi yake. Mungu akikuahidi atakupa watoto, atakupa watoto. Mungu akikuahidi atakupa kazi, atakupa kazi. Mungu akikuahidi atakupa hii, atakupa hii. Ahadi ya Mungu haivunjiki. Mungu aliahidi Waisraeli, hakuahidi dunia nzima. Na Yesu kuna mahali anakataa, anasema mimi sijakuja kwa ajili ya hii dunia mzima, na waombea hao, na nitakuonyesha saa. Hebu lete hapa ndio aone. 13:23 Matendo ya Mitume.
Matendo 13:23
Yesu anakataa kabisa 23, 13, 23. Yesu ametumwa ili aokoe watu gani haswa?
Inasema, katika uzao wake mtu huyu
Katika uzao wake mtu huyu Mungu,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
sikiza, specific wametajwa. Mungu amewaletea Israeli mwokozi. Israeli ni nani? Israeli ni watoto wa Yakobo, watoto 12 wa Yakobo ndio wako na makabila 12. Yesu alipokuja alichagua wanafunzi 12 kutokana na yale makabila 12. Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi. Malizia.
yani Yesu kama alivyoahidi.
So ilikuwa ni ahadi ya Mungu atamleta Yesu kwa ajili ya Waisraeli. Na wakati Yesu ameletwa kwa ajili ya Waisraeli, Yesu anasemaje 17:9? Kwa sababu Yesu hatuhusu, lakini ni nabii, alikuwa ni Muislamu ndugu yetu, ni Muislamu na ni nabii kwa ajili ya wana wa Israeli. Lakini yeye hakutumwa kwa ajili ya dunia nzima. Aliyetumwa kwa ajili ya dunia nzima ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitakuonyesha 17:9. Hebu sikiza maneno ya Yesu anasemaje.
17:9 Yohana inasema hivi, mimi nawaombea hao,
Yesu anasema mimi nawaombea hao, hao ni wale wana wa Israeli kabila 12. Yesu anasema mimi nawaombea hao.
siombei ulimwengu.
Hebu angalia, usije ukasema ni vitu yetu tunasoma. 9. Yesu anasema mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, kwa sababu hakutumwa kwa walimwengu wote, ametumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Na ukienda peponi, ukienda mbinguni siku ya hukumu, Yesu anakataa kabila zingine, anaambia wanafunzi wake nini? 19:27 Mathayo. Yesu katumwa specific kwa wana wa Israeli, na mpaka Yesu alikataza wanafunzi wake wasitoe injili kuilete kwa mataifa kwa sababu ni makosa. Yeye hakutumwa kwa mataifa, ametumwa kwa wana wa Israeli. Ngoja kwanza sikiza 19:27 alafu uongeze Mathayo.
17, 19:27 Mathayo.
Yesu anaambiaje wanafunzi wake?
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeiacha vitu vyote tukakufata,
Yesu, Petro anauliza Yesu, tumeacha vitu vyote tukakufuata wewe Yesu.
tutapata nini basi?
Anamuuliza wewe Yesu bana, tukikufuata sisi tutapata nini basi? Sikiza.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Petro,
amin amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nanyi Nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila kabila 12 za Israeli.
Ehe. Eh. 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 Sikiza, Yesu anaambia mpaka wanafunzi wake, mahali nitakapoketi siku ya Kiyama, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Waisraeli. Kisii hakuna, Mjaluo hakuna, Mkamba hakuna, Kikuyu hakuna, Borana hakuna. Yesu anasema mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za wana wa Israeli. Sasa aliyetumwa kwetu sisi watu weusi ndio huyu, Qur'ani 21:107. Sisi watu weusi tulifuata blindly. Yesu ako very clear. Mahali nitakapoketi nyinyi mtaketi viti 12 mkihukumu kabila 12 za wana wa Israeli. Hajasema mtahukumu Afrika. No, aliyetumwa kwa watu wote ndio huyu. Hebu angalia hapa.
Inasema, angalia
Angalia hapa. 107 hapa.
hapa. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Bas, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ametumwa ndio amepewa utukufu wa kupelekwa kwa ajili ya watu wote, mtu mweusi, mtu mweupe. Na ndio hata leo ukiingia kwa msikiti hakuna Mwarabu wala nani, nyote mnakaa safu moja, kwa sababu huyu mtume ametumwa kwa ajili ya watu wote, hajaweka wengine juu wala wengine chini. Lakini tembea Israeli uniambie kanisa ni ngapi, wala chimbuko moja ya kanisa ambayo imeanza Israeli. Roman Catholic imeanza Italy, SDA imeanza Amerika, hii sijui nini imeanza Uingereza. Hakuna chimbuko la pale, headquarter yao iko pale, lakini pale kuna msikiti. Juzi Netanyahu ameenda akaingia huo msikiti. Juzi ameingia hiyo msikiti ambao uko Jerusalem, ambao ndio msikiti Yesu alikuwa akienda kuabudu. Uko pale na wanajua kabisa hapa ndio Yesu kaabudu. So Yesu hajatumwa kwako wala hakuhusu.
Okay. Nataka tukubaliane na wewe kwa kauli moja kwamba wana wa Israeli makabila 12 ambayo tunazungumzia hii, Wakristo walizaliwa katika jamii ya Benjamini na Waislamu nao wakazaliwa katika jamii ya Suleimani, na aliyetumwa kwa wana wa Israeli kwenda kuwaokoa kutoka katika nchi ya utumwa ambayo ni ya Farao alikuwa Musa. Na sisi kwa sababu wana wa Israeli walikuwa katika Agano la Kale, na sisi Mungu kwa sababu tulikuwa katika ufalme ambao saizi unaonekana, na ndiposa akaona kwamba amlete mwana wa kipekee ambaye anaitwa Yesu. Yesu huyu aje akamilishe andiko ambalo lilikuwa katika Agano Kale. Sasa sisi ni upachi wa wana wa Israeli ukisoma katika mtiririko wa maandiko kutokea Mwanzo ama hiyo Agano la Kale. Lakini saa hizi sisi Agano Jipya tunaakilisha ubinadamu wa sasa, ya kwamba Yesu hakutumwa kwa wana wa Amerika, Yesu hakutumwa kwa wana wazungu, Yesu alitumwa katika ulimwengu kukuja kukomboa ulimwengu, ili atakayefuata Injili na akombolewe. Na hivyo ndivyo tunavyoamini.
Mimi sina upinzani, ningependa unipatie mahali, kwa sababu sisi Waislamu sio katika uzao wa wana wa Israeli. Sisi hatuhusiki na wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni kabila zao kivyao. Sisi Waislamu, Uislamu kwanza sio ukabila, wala chipuko letu halijatoka kwa wana wa Israeli. 22:78 Qur'an. Alafu unipatie wapi Wakristo wametoka kwa Benjamini kwa mjibu wa maandiko. Mimi ukinipatia nainua mikono, kwa sababu kwanza najua Waisraeli hawahitaji Wakristo hata wataki kuwaona kwa macho, kwa sababu wanajua Wakristo chimbuko lao limetoka pale Antiokia, na waliitwa na wale wapagani walikuwa Antiokia, walipowaona hawa wakasema hawa ni Wakristo. Hawajaitwa chimbuko lao limetoka kwa Waisraeli. Utanipatia hiyo, kwa sababu sisi hatuhusiani na Waisraeli, kwa sababu kwanza Waisraeli katika Biblia wamelaaniwa na Mungu. Sisi Waislamu hatuhusikani na watu waliolaaniwa na Mungu, wala hatujatokana na wao. Lakini Waisraeli kuna Waislamu, kuna watu wana dini yote, kwa sababu wao ni kabila 12. Chipuko letu Waislamu limetoka hapa 22:78 Qur'ani. Hebu sikiza, haijatoka kwa Waisraeli.
22:78 Qur'ani nasema na ipiganeni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Eh. Ehe. Naam.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Dini hii ya Uislamu. Hey. Asante.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo.
Unasikiza? Unasikia? Sisi chipuko letu Waislamu limetoka kwa Mungu. Mungu ndiye alituita sisi Waislamu, hatujatoka kwa Waisraeli sisi. Wala hatujatoka katika kabila 12. Kabila 12 ujue ni watoto wa Yakobo. Ujue ni Isaka akamzaa Yakobo. Isaka alikuwa na watoto wengi. Akamzaa mmoja katika wale watoto walikuwa anaitwa Yakobo. Katika ule mtoto Yakobo ndiye akabadilishwa jina akaitwa Israeli. Kwa Biblia inasemekana alipigana na Mungu akamwambia sitakuacha mpaka unibariki. Akamwambia jina yako nani? Akasema Yakobo. Akaambiwa kuanzia leo hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. So watoto wa Israeli ni kutokana na ule mtu mmoja anaitwa Yakobo. Sisi Waislamu hatujatokana na huyo mtu mmoja. Sisi tangu Ibrahimu akiwa, Mungu ndiye alituita sisi Waislamu, kwa sababu Uislamu sio ukabila, Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu amependelea wanadamu wawe. Sasa mimi swali yangu ndogo, wapi Wakristo wametokana na kabila ya Benjamini? Imeandikwa kitabu gani? Kwa sababu I'm a good in researching. Ndio niende ni quote hiyo, nikae chini niangalie wapi imeandikwa Wakristo wametokana na kabila ya Benjamini. Kunayo andiko?
Kabla sijajibu hilo, naomba unieleze kazi ya Musa kwa wana wa Israeli ilikuwa ni nini?
Kazi ya Nabii Musa ilikuwa ndogo sana ambayo alipatiwa na Mwenyezi Mungu. Kwanza alipewa kitabu ambayo ilikuwa inaitwa Taurati 17:2 Qur'ani, Sura Isra. Sikiza kazi ya Nabii Musa ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amempatia wakati alimpatia kitabu inaitwa Taurati. Taurati ilikuwa inafanya kazi gani? Ndio Musa alikuwa nayo 17:2 Qur'ani.
Inasema, na tulimpa Musa
Sasa Musa alipewa kitabu kama hivi unaona Qur'ani. Musa akapewa kitabu ilikuwa inaitwa Taurati. Sikiza sasa kazi ya Musa ilikuwa ni gani na hiyo kitabu yake?
kitabu na tukakifanya uongovu kwa Bani Israeli.
Tukakifanya ile kitabu kiwe ni mwongozo kwa wana wa Israeli. So Musa alipopatiwa kitabu, yeye alikuwa ni kiongozi wa wana wa Israeli. Alikuwa anawaongoza wana wa Israeli. Kabila ya huyu ambao nimekuambia ni Yakobo. So Musa pia ametumwa kwa wana wa Israeli. Hajatumwa kwa watu wote. Na akapewa kitabu cha Taurati kuwaongoza hawa wana wa Israeli. Hajatumwa kuja kumuongoza Mkenya. Hivyo hivyo ndio Yesu alivyotumwa kuongoza wana wa Israeli. Hajatumwa kumuongoza Mkenya, wala wewe Mkenya hauhusiani na Yesu mahali popote, lakini lazima umheshimu yeye, ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Vyenye saa hii akija rais wa Amerika unamheshimu yeye, ni rais. Hivyo hivyo lazima umheshimu Yesu, ni nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini hakuhusu.
Ndugu, unanichanganya sana, manake wana wa Israeli walikuwa tuna mtumwa mmoja. Sasa kulingana na venye unaeleza, kumbe wana wa Israeli walikuwa na watumwa wawili, Yesu na Musa.
Wana wa Israeli wamekuwa na mitume zaidi ya elfu na kitu, kwa sababu mitume walikuwa wanatoka kwa wana wa Israeli. Ilikuwa ni taifa ambao Mwenyezi Mungu ameichagua na akaipenda. Lakini wakati sasa amepatiana Yesu wa mwisho kwa wana wa Israeli, alipoondoka Yesu, ili ulimwengu mzima wasiseme hawajaitumiwa mtume, ndio akaletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad peke yake ndio alitumwa kwa ajili ya ulimwengu mzima, lakini wale wengine waliotangulia wengi walikuwa wanatumwa kwa wana wa Israeli. Dunia nzima ilikuwa haijatumiwa nabii, ndio wakatumiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili sisi watu weusi tusije tukamhoji Mungu tukamwambia sisi haukututumia nabii. Ndio akatumwa huyu kwa ajili ya watu wote. 5:30 kitabu cha Matendo ya Mitume. Unajua sasa unaona ni kama amestuka, asije akastuka.
Usishtuke au uchanganyikiwe.
Sikiza 5:30.
Kuchanganyikiwa ni ile mnanichanganya zaidi, manake
Hata wewe unasema njoo basi uulize. Uko hapa kwanza, njoo tu, ulikuja hapa usiwe na wasiwasi.
inampatia nafasi.
Wewe nataka kwanza tumalizane na wewe alafu nije kwa huyu.
5:30.
5:30 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Nayo Matendo ya Mitume 5:30 inasema, Mungu wa baba zetu.
Inasemaje? 5:31.
5:30. Mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu, awe mkuu na mwokozi, na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Mtu huyu Mungu. Sikiza, Mungu anarejea, amewapa Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Hakutaja mtu yeyote hapo.
Hajataja. Ukianza juu ni Yesu.
Ni Yesu.
Ukianza juu ni Yesu. Anza 30 hivi usikie. Ni Yesu.
Mtu huyu Mungu, Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu.
Anza 30. Sikiza, ni Yesu ambaye anazungumziwa pale. Yesu ndio Mungu anasema amemlete kwa Waisraeli awape msamaha na toba ya dhambi, sio kwa Mkenya. Wewe Mkenya Yesu atakukataa kwa sababu wewe hajatumwa kwako. Ni sawa saa hii uende Uganda, wewe unang'ang'ania Yoweri Museveni ati ndio rais wako na wewe uko Kenya. Utapigwa viboko kwa sababu rais wako ni wa Kenya. Hiyo ndio haki yako kikatiba na kila kitu. Aya, lete swali yako na wewe uulize swali yako.
Sasa wacha nimalizie. Okay, langu la mwisho ni hili. Katika tangu uumbaji, Mungu aanze kuumba uumbaji, aliumba uumbaji kwa siku 6 na akapumzika siku ya 7. Nilikuta ndugu mlikuwa mnahojiana na yeye kuhusu mambo ya mapumziko. Hakumaanisha kwamba Mungu hakupumzika kimwili, lakini alitenga hiyo siku iwe ni siku ya kukumbuka makuu ambaye ameutengeneza ama ameumba kwa siku 6, na iwe tena ni siku ambayo iko specific ya kusujudu na kuabudu huyu Mungu. Alafu la mwisho,
Ngoja kwanza kabla hujaenda sana. Unaposema Mungu alipumzika, katika sisi Waislamu hatuwezi abudu Mungu anayepumzika kwa sababu kina Oh, hujasema?
sijasema amepumzika. Nilisema haikumaanisha kwamba Yesu Mungu alipumzika.
Oh, asante basi tuko njia moja. Mungu hawezi choka. Wewe ukipata Mungu anayechoka ati amepumzika, huyo ni Mungu feki. Mungu hachoki wala Mungu halali wala Mungu hazimii. Wala Mungu ni mwanaume ama mwanamke?
Kulingana na Biblia, Mungu ako beyond of descriptions. Hawezi kudescribe Mungu ni nani, si mwanamke.
So sio mwanaume wala sio mwanamke. Na ndio hiyo sifa yetu. Qur'ani 112 anza 1. Hebu sikia Mungu wetu naye sifa yake ni gani? Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke, na ndio tunasema Mungu hana mtoto kwa sababu kinachozaa ni mwanamke au mwanaume. So Mungu sio mwanaume wala mwanamke, maana yake hazai, kazi yake ni kuumba, ni muumbaji. Hebu sikia Qur'ani 112. Wewe uko karibu kuwa Muislamu wewe.
112:1 inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Unasikia Mungu hafanani na yeyote, hafanani na mwanaume wala hafanani na mwanamke. Maanake Mungu hana jenda. Waliopewa jenda ni viumbe vyake. So Mungu hachoki wala halali, na Mungu hana mtoto kwa sababu anayezaa ni mwanamke. Wakipatana na mwanaume ndiye anayezaa. Mungu hazai, kazi ya Mungu ni muumbaji. Ndio tunamuita Almighty Creator.
Okay, mimi nataka tu tumalizane kwa wana wa Israeli kwamba
Kuna siku umetaja hii ya saba. Mungu alisema watu wapumzike, na mimi katika nini zangu zote sijaona mahali Mungu amesema. Kwa mfano sisi Waislamu tunafanya kazi siku zote na tunaabudu siku zote. Wewe unajua ikifika hata saa 12:30 utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Na utasikia tukiitwa twende tukaabudu mara 5 kwa siku tunaenda. Sisi hatuna specific day ambao ati tunakaa Ijumaa tunakuja tunaswali alafu bado tunaenda kazini. Sisi tunafanya kazi siku zote kwa sababu sisi ni binadamu. Wewe ukikufa labda ndio unaenda huko na kaburini nayo kuna zake, sio mchezo. So nyinyi katika Biblia, na ndio nilikuwa nataka unisaidie, hii siku ambayo Mungu aliwaambia nyinyi mpumzike ni gani? Kwa sababu naona kuna Wakristo wanajiita SDA, Seventh Day Adventist Church, ambao wao wanaenda Jumamosi. Kuna wengine ambao wanaenda Jumapili. Sasa swali yangu ndogo, hawa wanaoenda Jumapili na hawa wanaoenda Jumamosi, kwani siku ni gani katika Biblia ambayo iliamuliwa? Ni Jumapili au ni Jumamosi?
kulingana na Biblia unavyozungumzia, unaweza soma kuanzia mwanzo mpaka mwisho ambao ni Ufunuo. Haikukuwa na specific day, lakini maandiko yalisema kwamba aliutenga siku iwe ni siku ya Sabato.
Na yeye mwenyewe ndiyo Sabato, ndi chanzo cha Sabato. Lakini katika kalenda ya wazungu, hapo ndiposa wazungu wakakuja na siku wakaanza kuunda kwamba iwe ni siku ya Jumatatu, iwe ni siku ya Jumanne, iwe ni siku ya Jumatano, hivyo hivyo. Na ndiposa sasa doctrines za makanisa na madini zikaanza kukua specific, zikasema kwamba kulingana na haya, wacha sisi tuabudu siku hii. Na hata Jumaa tunaona kwamba hata pia ninyi huwa inakuanga siku yenu.
Asante. Sisi Ijumaa imetajwa katika Qur'ani 62:9 Qur'ani. Sisi hatufanyi kitu ambao hakijatajwa.
Hiyo ni Qurani, lakini si Biblia.
Sasa nyinyi kwa Biblia ndio nilikuwa nataka nijue wapi watu walitoa Jumapili na wapi watu walitoa Jumamosi. Kwa sababu kama haijatajwa kwa Biblia basi mnafanya kinyume na Biblia. Kwa sababu huyu aliwatengenezea nani? Kama Mungu mwenyewe hakuwatajia. Sasa aliyewatajia, aliyewatengenezea nani ambaye yako above the Mungu? Sisi ambao tunafanya ya kwenda Ijumaa msikitini 62:9 imeandikwa kwa Qur'ani. Hebu lete aone 62:9 Qur'ani. Suratu Jumaa. Angalia hapa imeandikwa vizuri. Hii sisi hatufuati kitu ati ambao haijaandikwa. Hebu sikiza inasemaje.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Angalia imeandikwa siku ya Ijumaa.
nendeni upesi, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu. Ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Angalia, sisi tumeambiwa Ijumaa imetajwa ndani ya Qur'ani.
Hii ni doctrine yenu ya Waislamu, lazima.
Kabisa imetajwa.
Hiyo ni doctrine yenu.
Sasa hii Biblia ambayo nyinyi mnaamini, wapi imetaja mtu aabudu Jumamosi au Jumapili?
Kuna mahali ambapo imewekwa,
Sasa kama Mungu hakutaja, nyinyi mnaabudu na sheria gani?
lakini walisema kwamba Mungu alitenga siku. Kuna kutenga na kuna kuabudu. Sasa inamaanisha kwamba kwa hizi siku zote ambazo sisi tunaziona kwa macho yetu, lazima mwanadamu uchukue siku yako ambayo utakuwa unaabudu Mungu wako.
18:1 Luka, sikiza Yesu naye anasemaje. Ndio nikakwambia naonanga kuna watu wanawalaumu watu wa Jumapili, wengine wanalaumu Jumamosi. Hakuna mahali Biblia imeweka specific day. Na unaona Qur'ani peke yake ndio kitabu imeweka specific na inakuambia siku zote nenda umwabudu, na ya siku zote imetaja. Na Ijumaa imetaja, kwa sababu katika Waislamu hatufuati kusikia, lazima tuone. 18:1 sikiza Yesu naye anasemaje.
Inasema akawaambia kwa mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Yesu naye anasema inapasa nyinyi wa Kristo muwe mnaomba Mungu siku.
Kuna utofauti wa kuomba na kuna utofauti wa Sabato.
Ndio ningetaka nijue hii sabato ni nini?
Sabato ni sehemu ambayo unajitenga na kwenda kusali kanisani
Imeandikwa wapi?
na kuabudu Mungu aliyeumba ulimwengu. Na kuomba lazima tuombe kila siku, manake Biblia inasema kwamba ombeni bila kukoma.
Imeandikwa wapi? Nataka nijue kuna mahali imeandikwa sabato ni siku ya kumwabudu Mungu, kwa sababu ile iko 28 Kutoka, haijasema ni siku ya kuabudu. Haijasema. Sasa mimi nashangaanga, hii mlitoa wapi sabato siku ya kuabudu? Biblia haijataja 28 Kutoka inasemaje?
Ikumbuke, ikumbuke, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Malizia.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya mlango yako.
Hii
Lakini haikutaja siku yoyote.
aya imesema tu siku ya Sabato, haijataja siku yoyote.
Hakuna siku
Sasa nyinyi Wakristo hamna siku.
Lakini Sabato iko imetajwa.
Imetaja tu Sabato, lakini haijasema Sabato nenda ukaabudu, wala Sabato ni Jumamosi ama Jumapili nenda ukaabudu, haijataja.
Hii haija.
Sasa nyinyi Wakristo kwa upande hiyo mko kwa giza.
Si kwa giza. Tunafuata Sabato. Sabato kama ilitajwa inamaanisha kwamba tufuate hiyo andiko Kwa hizo siku ambazo tunaziona, tuko na siku ngapi?
Na Mungu aliondoa hiyo sabato 4:4 Waibrania. Alafu kaka ulize swali. Mungu aliondoa hiyo sabato. Ameondoa pole, lakini Mungu ameondoa sabato 4:4 Waibrania.
Tena iondoe.
Yeye mwenyewe aliondoa.
Iliondolewa.
Unajua yeye ndiye ana uwezo wa kila kitu.
Mambo ya Waebrania 4:4.
4:4 Waibrania.
Haya ndio hii utapata. Imeondolewa kabisa, haipatikani mteja.
4:4 Waibrania.
4:4.
Hebu weka 4:4 Waibrania. Tolee exposure hapa. Oh, iko sawa. Oh. Exposure ndio nakutolea. Jaribu inua juu ndio.
Nani mwenye swali?
Hivyo.
Wewe uko naye? Haya 4:4.
4:4 Waibrania. Hata ukienda lazima uisikie 4:4 Waibrania inasemaje?
4:4 hata
Andiko tu alafu huyo atunsikie swali yake. Naona watu
kitabu ni cha Waebrania 4:4 inasema, kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi,
alinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Mungu alistarehe
Ati siku ya saba Mungu alistarehe. Sikiza.
siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapa na hapo napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa sababu ya neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humu, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Kwa nini?
Aweka tena siku fulani.
Sikiza, Mungu aweka tena siku fulani. Maanake ile sabato kaondoka, ndio Mungu anasema ameweka tena siku fulani, na Qur'ani imetuambia ile siku iliyowekwa ni Ijumaa. Sasa nyinyi bado mnatafuta hiyo siku. Brother wanakuita nani?
Tafuteni tu mtapata.
Naitwa Wycliffe Simiyu.
Wycliffe Simiyu.
Swali langu ni kuwa nilikuwa nauliza nani aliandika Qur'an?
Nani aliandika Qur'ani? 80:11. Wewe ukiuliza tu answer yake iko hapa. Kuja uione hapa.
Njoo uangalie. Simama hapa uangalie.
80:11. Njoo hapa tu. Kuja hapa wewe Ali, ndio unafaa uje hapa hivi. 80:11.
Ama nisimame pande yake hapa.
80:11.
Angalia. Angalia vizuri tu. 80 ni sawa.
80:11.
Ukifika 80 ndio hii, 11 ndio hii.
11. Ndio hiyo,
Si hivyo? Angalia na macho yako ni hii. Si hivyo? Hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka mwachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Umesikia?
Iliandikwa na malaika.
Kabisa.
Malaika wa gani tena?
Malaika wa mwenye, rudia hapo mwisho. Hapa mwisho. Na uangalie na macho yako. Zilizomo.
Zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu, watukufu wa cha Mungu.
Basi. Tena hao malaika ni watukufu tena wacha Mungu. Hawaongezi wala hawapunguzi.
Swali langu la pili.
Umeridhika na hiyo?
Iwapo nimeridhika. Iwapo nyinyi kuna ile huwa mnahesabu mkisali, hiyo si ni sanamu?
Gani hiyo tasbih?
Tasbih.
Tasbih sio sanamu, kwa sababu hakuna mahali umeambiwa lazima uijenge iwe hivyo na nini. Unaweza tumia vidole vyako, hakuna mahali umeambiwa utengeneze sanamu.
Naona mmeijenga, kila mtu anakuwa ameijenga na
Hakuna mahali umeambiwa ujenge wala usijenge. Sisi katika Uislamu hatujaambiwa tujenge wala tusijenge. Kusabihi Mwenyezi Mungu, hiyo imewekwa kwa ajili ya wale wazee ambao wanasahau memory na tao.
Wazee ambao memory inapotea.
Lakini vijana, huwezi ona vijana nao wanatumia vidole tu, viumbe vya Mungu aliyoumbwa nazo. Manake ni kumataja majina ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sanamu ni haramu. Mambo ya sanamu, kiona nyumba iko na sanamu haramu, usiingie ile nyumba, kwa sababu sanamu zitakuletea balaa na utaenda motoni.
Okay, nimeridhika na maswali yangu. Ilikuwa ni hayo.
Na mimi na swali moja naweza kukuuliza, mbona usiwe Muislamu?
Mimi
Au kabla sijakuuliza mbona usiwe Muislamu, hebu niambie wewe ukiwa Mkristo, Ukristo una faida gani kwa Mungu?
ni kumwabudu Mungu. Cha muhimu na muabudu Mungu.
Kuna sehemu yote katika Biblia inasema Wakristo wanamwabudu Mungu?
Yes, Wakristo wanamwabudu Mungu.
Kuna sehemu imeandikwa. Kwa mfano, Mkristo akikufa, awe ni Mkristo anatoa sadaka, anafanya vitendo vizuri, mwisho ataenda wapi?
Akikufa, si mtu akikufa anasikwa. Anangoja ufufuko siku ya kiyama.
Kuna mahali imeandikwa Mkristo ataingia peponi?
Na
Kwa mfano 43:68 Qur'ani.
Unajua huwezi fuata mahali blindly alafu na wewe unipatie mahali moja kama hii. Sisi Waislamu tunajivunia kwa sababu tumeahidiwa na Mungu, ukifanya vitendo vizuri utaenda wapi? 40:68 Qur'an, muonyeshe aone na macho yake.
Angalia hivi. Ndio hii, angalia. Tunaanzia hapo. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
So Qur'an inatuambia Waislamu wanaambiwa waingie paradise siku ya mwisho. Je, kuna mahali popote katika Biblia inasema Wakristo siku ya mwisho wataingia paradise?
Iko inasema kuna mahali
Iko wapi? Nisaidie. Ukinisaidia saa hii unaweza nibatiza hapa na maji.
sijajipanga, lakini sijajipanga, nitatafuta kama tutafutana tuulizane maswali nini.
Sasa maanake hakuna, haujaona?
Iko
Amini, ungenisaidia na hiyo ingekuwa mzuri. Maanake ile nimepata ni hii 15:18, mwanzie aangalie kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Maanake yako hakuna. Ukinipatia tu, because huwezi kufanya kazi bila Mungu kukuahidi. Lazima kwanza uangalie ahadi Mungu amekuahidi gani. Ukifanya hivi Mungu atakulipa nini? Ndio unaona lazima ufanye hivi ndio Mungu akulipe hii na hii, kwa sababu hapa duniani tuko kwa mtihani. 15:18 Wakorinto wa kwanza, hebu angalia na macho yako uone vyenye inasema.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Sasa sio mimi nasema, malizia chini.
Inasema wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Angalia, sio mimi nimeandika. Unajua kama nimeandika. Unajua kama ni mimi nimeandika ingekuwa ni matatizo. Sio mimi, mimi sijaandika.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Wamepotea. Na kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Sio mimi nimeandika. Hii nimeipata imeandikwa. Ngoja usipotee. Mimi nataka ukuje hapa. Angalia.
Kesho tunakuja hapa.
Ngoja Ali, usiwe na nini. Mimi nataka mtu ambaye ako na Biblia ya simu hapa anitolee. Huyu kwanza ako na smartphone atoe. Wakorinto 15:18, alafu ukuje hapa utusomee wewe mwenyewe. Ngoja atoe kwanza. Ngoja atoe kwanza tumalizane na huyu Ali. Wacha concentrate naye, wacha atoe, yeye atakuja tu hapa. Angalia, mimi nimekutolea, sisi Waislamu tumeahidiwa kuingia paradise na imeandikwa. Wewe sijaona mahali menini. Sasa mimi na swali kwako. Juzi kulikuwa kitu mlikuwa mnasherekea 25 December, inaitwaje?
Christmas,
Christmas. Christmas ni nini?
Yesu kuzaliwa.
Yesu kuzaliwa. Imeandikwa wapi?
In the Bible, in the Bible.
Maandiko Mathayo kwanza, Yesu akizaliwa
Yesu amezaliwa, imeandikwa Mathayo wa kwanza. Nani alisema ni Christmas 25 December? Kwa sababu katika nyinyi wa Kristo kuna madhehebu kama SDA, Jehovah Witness hawajasherekea na ni Wakristo bado kama nyinyi, na walikataa kusherekea. Sasa nyinyi ambao mliosherekea Krismasi, nani aliyewaambia ni kuzaliwa kwa Yesu? 52:31 kitabu cha Yeremia, Krismasi ni nini?
50.
52:31 Yeremia. Krismasi haiko. Wakorinto wa kwanza 15:18, alafu ulete hapa unisomee.
Njoo tusomee hapa. Inasema hata ikawa katika mwaka wa 37
Angalia, ilikuwa ni katika mwaka wa 37,
wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Ilikuwa ni mwezi wa 12 ndio Disemba,
siku ya 25 ya mwezi,
Tena ilikuwa ni siku ya 25 ya mwezi, ndio hiyo Krismasi mnasherehekea. Sikiza nini ilifanyika.
Evili Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akaminua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Kumbe Krismasi ni mwizi alitolewa wapi?
gerezani.
Gerezani, sio kuzaliwa kwa Yesu. Kama Yesu alizaliwa, atazaliwa mwezi gani? Luka 1:26. Ndio unaona kuna madhehebu katika nyinyi wa Kristo ambao hawakusherekea, kama wa SDA walikataa kusherekea.
Na kama kuna MSDA yuko hapa aniambie kama alisherekea Krismasi. Wa SDA washerekei.
Luka
Ukienda kwa Jehovah Witness hawasherekei. Luka 1:26.
1:26.
Alafu leteni hiyo hiyo ya simu, leteni hiyo ya simu.
Mwezi wa sita, mwezi wa sita, mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa maana mali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa ambari ya Daudi, jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Leteni hiyo ya simu hapa. Jina lake?
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
So malaika amekuja mwezi wa sita akaambia Mariamu atapata nini?
Mimba.
Sasa wewe ukiwa na bibi yako apate mimba mwezi wa sita, atazaa mwezi gani?
Watatu.
Na nyinyi mnasherehekea Krismasi?
Bwana msherekee mwezi wa tatu.
Inategemea mwenye aliandika kalenda. Kalenda, unajua kalenda imesetiwa tu.
Hii ni Biblia.
So kalenda imewasetia. Haya, kuna mwingine ako na swali?
Haya, swali swali swali.
Haya, njoo njoo, nani alikuwa ananitolea hiyo ya simu? Ya simu lete hiyo ya simu isiwe lete hiyo. Kwani umeiona ukaficha?
Waona ukweli na wanaficha.
Yaani umeficha mpaka ya simu na sio mimi nimeandika ya simu.
Usifinye haki, usifiche haki bana.
Hebu lete hiyo ya simu tusome. Angalia, kwa sababu ni ukweli, ndio nimemwambia toa kwa simu yako. Sitaki mimi nisome kwa hii Biblia, toa kwa simu yako haswa. Haya, brother uko na swali? Sasa ndio hiyo.
Mimi sina swali.
Una swali. Haya, brother uko na swali? Maana leo naona mko wengi sana.
Leo
Sina swali.
Una swali hata moja?
Jua kama kutaka tu kujua.
Hebu uliza, uliza tu.
Sitaki kipaza sauti.
Sasa nataka ndio nikusikie vizuri.
Huyu mwenzako atakwambia chenye nimesema. Sipendi kipaza sauti.
si yeye anasikia kuna masikio yake.
Haya, basi tulia. Wewe umesema una swali?
Sina swali.
Lakini umeridhika na hayo.
Sasa kama una swali, mimi niko na maswali mawili. Ningependa nijue kutoka kwako. Maswali yangu ni moja. Sisi Waislamu tukienda haja kubwa haja ndogo huwa tunatumia maji. Nyinyi Wakristo mkienda haja kubwa haja ndogo mnatumia nini kwa mujibu wa vitabu? Nataka utusaidiane. Unajua tunasaidiana. Ndio tuelewe sisi tunatumianga maji. Kwa sababu maji ndio usafi. Nyinyi mkienda haja kubwa haja ndogo huwa mnatumia nini?
Mi sijui. Sijajua.
Kwani nyewe wewe uendangi haja kubwa na haja ndogo?
Tishu.
Tishu. Haya, njoo hapa, njoo hapa wewe. Kuja hapa wewe. Wewe ndio naona tutafundisha naye. Huyu akiwa ni mtoto wangu, aende haja kubwa. Mimi ndio babake, nimuoshe na maji, nimvalishe nguo mpya. Nimvalishe nguo. Na wewe na mimi babake nikaenda kwa haja, nikatumia tishu. Na wewe ukaingia kwa nyumba yangu, ukaingia ukasikia kunanuka harufu ya kinyesi. Nitaangalia huyu mtoto niliyemuosha na maji safi ama mimi baba niliyejipanguza na tishu.
Mwenye umejipanguza na tishu.
Kumbe hata nyinyi Wakristo mnajua tishu haimalizi uchafu na mnaendelea kutumia. Na ndio unaona ukitumia tishu, nguo yako ya ndani lazima iwe na uchafu pale katikati. Lazima itakuwa na uchafu. Kwa sababu tishu haimalizi uchafu. Tishu ni kama karatasi. Ndio unaona uwezi enda ukaambia bibi yako nipatie tishu ninawe mikono na tishu nikule chakula. Utamwambia niletee maji ninawe mikono ndio nikule. Kwa sababu maji ndio inaondoa uchafu. So ukienda kwa haja inafaa unatumia maji ndio uchafu inaondoka. Ndio hata ukivaa nguo huwezi ona ikiwa na uchafu. Maji ndio usafi. Lakini hii haulazimishwi, ni kama unapenda tu usafi we tumia. Kama hutaki usafi we tumia tu karatasi. Lakini kama unapenda usafi tumia maji. Na Biblia inakwambia utumie maji. Kama hujaiona 9:10 Waebrania, mletee hapa aone hii moja.
Mambo ni ya Waebrania 9:10, angalia na macho yako.
9:10.
Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
Hii ni mambo ya kimwili, sio ya kiroho.
vyakula na vinywaji
Hii ni mambo unakula chakula na unakunywa kinywaji. Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo, na unatumia sehemu mbili, sio sehemu moja. Sikiza.
na kutawadha kwingine kwingine.
Na kutawadha. Unajua nini maana ya kutawadha? Haya, hebu sikiza Biblia inasema kutawadha maana yake nini?
Nawa ndio hii, tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Kumbe kutawadha ni kunawa, na Biblia inasema ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji. Na kunawa maana yake kutawadha ni kunawa, na kunawa kwingine na kwingi.
Ingine.
Si unajua kuna Githurai na kuna Ruben. Si unajua kuna Githurai na Kumbe kuanzia leo ukienda haja lazima unaosha Githurai na unaosha Na watu wakikuona unaenda kwa haja umebeba maji watajua wewe umekuwa dini gani?
Ruben. Ruben. Islamu.
Kumbe Biblia inakufunza uwe dini gani?
Islamu.
Na unabakia nini huko kwa kanisa?
Unabakia kufanya nini huko kanisani ndugu yangu?
Na swali sana.
Lete swali.
Karibu sana.
Kabla ujao wa Abrahamu, ungebaini vipi dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo?
Wakati wa Ibrahimu hakuna mambo ya Ukristo, lakini Uislamu ulikuwa. 22:78 Qur'ani. Uislamu ulikuwa. Kwa sababu Uislamu umekuja kabla ya Ibrahimu. Uislamu umekuja na baba yetu Adam. Adam ndiye alikuwa Muislamu wa kwanza. Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. So Ibrahimu alikuwa ni Muislamu na uzao wake wote. Ukristo umekuja miaka 14 Yesu akipaa akienda mbinguni, ukaletwa na mtu anaitwa Dr. Paulo, na nitakuonyesha. Yesu amepaa miaka 14 ndio Dr. Paulo akaja akaanzisha Ukristo. 22:78 inasemaje Qur'an?
Inasema hivi, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Unasikia, Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahimu kwa sababu alikuwa ni Muislamu. Malizia chini.
Ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko
Yeye Mwenyezi Mungu Kumbe Mungu alituita Waislamu tangu vitabu vya zamani.
zamani, kabla Ibrahimu.
Kwa Uislamu haujakuja na Muhammad. Muhammad hajakuja na Uislamu. Muhammad ni mtume wa mwisho katika Uislamu. Labda utupatie evidence because ukisema
Unaona nini?
No, umesema ni sarakasi, wewe leta evidence.
hivyo maybe utupe evidence ilianza hapa na ushahidi wako ni gani? Because kama hujui hujui. Sisi tumekupa evidence.
Kweli sijui, lakini najua
Ukristo ulianza wapi?
sina uhakika mahali Ukristo ulianza, lakini kimsingi nisikize.
Sasa kama una uhakika na unafuata kitu una uhakika nayo brother.
Mimi sijakuja kubisha, nimekuja kujua ukweli, lakini ukiweka ile dhana kuwa nimekuja kubisha, maybe pengine tusielewane. Ndio maanake nimeuliza nijue.
Sijasema hivyo. Aya, na nisaa kueleza nikasikia umesema ni sarakasi. Sasa nilikuwa na tarajia wewe msomi unipatie Uislamu umeanza hapa, evidence ndio hii.
Sema sarakasi kama kuna pesa.
Ukristo umeanza hapa, evidence ndio hii. Mimi nimekuambia hata ya Ukristo nitakupatia mahali ilianza 11:25 Matendo ya Mitume. Imeanza juzi, miaka 14 Yesu amepaa kwenda mbinguni, ndio Wakristo wa kwanza wameitwa 11:25 Matendo ya Mitume. Sio mimi nimeandika, evidence ziko na Mungu. Angalia vitabu viliandikwa, ndio tukaenda shule tukasoma tujue ukweli mahali ulipo. Leo ukitaka kwenda kuargue katika koti lazima uwe umesomea roho, kwa sababu utaulizwa na jaji, evidence iko wapi?
Uwe na evidence.
Utatoa kifungu hii ya law inasema hivi na hivi na hivi. Hauwezi kwenda kotini ukaargue na jaji bila evidence. That's why we go to school and we learn so that we can tuna argue katika kitu inaitwa professional way. Ndio tupate anza 11:25 Matendo ya Mitume. Sikiza Ukristo umeanza wapi?
11 ndio hii, kitabu cha Matendo 25 ndio hii. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Si unaona wameitwa hapa Syria juzi tu, mara ya kwanza ndio ina imeandikwa. So Ukristo umekuja baada ya Yesu kuondoka, imekuja juzi tu hapa na mtu akiitwa Dr. Paulo, ndio kanisa ya kwanza ikajengwa Rome, Vatican.
Sasa huyu Mkristo ametokana na uzao wa Daudi, ndio maanake akaitwa Yesu.
Hakuna kuna mahali popote Mkristo ametokana na uzao wa Daudi.
Hakuna
Nikipata saa hii mimi nakuwa Mkristo. Mahali imeandikwa. Unajua, yeah, I need to challenge someone. Ikipatikana mahali ati Wakristo wametokana kwa uzao wa Daudi, saa hii unanifanya Mkristo.
Unaona, mimi kwanza hata siargue kwa misingi ya kidini, mimi naargue kwa misingi ya imani yangu. Unaona? Mimi
Nayo imani haikuji bila dini na bila kitabu, kwa sababu you cannot base your faith without anything.
na sasa
Sisi tuna base our faith kulingana na Qur'ani. Qur'ani inasema Mungu ni wangapi? Inasema Mungu ni moja. So our faith, we believe God is one according to the Quran. So hauwezi kuwa na faith na huna muongozo.
mimi nakuuliza swali ndugu yangu.
Auliza.
Usiniwekee kipaza sauti hapa, si unanisikia bana? Mimi kikidude nina shida nacho, nielewe.
Sawa. Una shida na kidude?
Sawa. Nasema aje? Huyu Yesu ambaye mnamuita Isa, si ni kweli? Hakuja kubadili sinagogi, Kanisa wala hekalu.
Wakati wa Yesu hakuna kanisa.
Sawa.
So hauwezi kusema amebadili kanisa wakati hakuna. Itakuwa unaongea uongo juu ya Yesu. Yesu amekuja akazaliwa ni Muislamu, mamake ni Muislamu. Hata leo watu wakichora mamake wanamchora akiwa amevaa buibui, hawawezi kumchora akiwa amevaa miniskirt. Yesu ni Muislamu, mamake Muislamu. 19, mimi niko na ushahidi. You know the problem, you don't have any evidence. 19:16 Qur'ani. Yesu ni Muislamu, mamake ni Muislamu, alikuwa akienda msikitini. Mama ya Yesu, hebu angalia hapa. 19:16 Qur'ani. You know, you cannot argue without any evidence.
Angalia na 19 ndio hiyo. 16 ndio.
Angalia Mariamu mahali alikuwa akienda kuabudu.
Inasema na mtaje Mariamu, mtaje Mariamu kitabuni humu.
Tunaambiwa tumtaje Mariamu kitabuni hiki cha Qur'ani. Malizia.
Alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Angalia Mariamu alienda kwa msikiti. So Mariamu alikuwa akiabudu kwa msikiti. We have evidence.
Ati Qur'ani.
Hii ni Qur'ani, lakini mimi nikipata andiko moja kwa Biblia, Mariamu alienda kwa kanisa, saa hii unanibatiza.
Na wewe tunakuwa mtatubatiza na matope hata
Because we need evidence, touchable evidence.
matope.
Because huwezi kunieleza Mariamu alikuwa Mkristo, nikikuuliza wapi imeandikwa hakuna. Mimi ukiniuliza alikuwa Muislamu na kuonyesha alikuwa akienda kwa msikiti kuabudu na imeandikwa. Sasa kwa Biblia mimi sio mfuasi wa Biblia. Biblia ni yako. Ndio unge. Aya, kuna swali yamekuja hapa. Hebu nisikie swali yake. Moja hapa, time naona zinakimbia. Haya, swali yako. Mimi wananiita Salim, Muislamu, ehe.
Na mimi naitwa Vincent.
Eh?
Na mimi naitwa Vincent.
Vincent. Aya, mbioli.
Mbiande.
Wairire buya.
Waire ya kabisa.
Ndio kabisa.
Nataka kuuliza, umesema Mariamu alienda kwa msikiti.
Kabisa alikuwa akiabudu kwa msikiti, alikuwa Muislamu.
Hii ni Qur'an, si ndio?
Kabisa ni Qur'an.
Hebu kwa Biblia inasema hivyo?
Kwa Biblia haijataja hivyo. Biblia haijasema Mariamu aliabudu kwa kanisa ama kwa msikiti, haijataja. Qur'ani ndio peke yake kitabu kinakueleza manabii wote walikuwa. Biblia inatueleza Mariamu aliabudu wapi?
Biblia inatuambia kwamba Yesu tunastahili kufanya kazi siku sita, ya saba tupumzike. Si ni kweli? Kulingana na sisi ama kulingana na ile dini mimi naenda.
Wewe ni Msabato.
Kulingana na ile dini naenda. Mimi bado sijataja Sabato.
Naam.
Siku ya kupumzika inakuanga siku gani?
Labda utueleze katika Biblia.
Sawa. Mimi nina swali hapo.
Ni gani? Ngoja kwanza. Ni gani hiyo siku? Hiyo siku ni gani?
Mimi najua siku ya kwanza kwa wiki inakuanga Sunday.
Sunday si inakuwa Jumapili.
Mbili.
Sasa itakuwaje mbili ni moja? Tuachane na hii ya wiki. Kwa Biblia imesema watu wapumzike siku gani? Ili tuone watu wa Jumapili wako right, wa Jumamosi wako right.
Kwa Biblia haijataja siku, lakini ilisema siku ya kwanza akafanya hii, ya pili, ya
Asante. Kama Biblia haijataja siku, that means kwa Biblia hakuna siku mmepewa specific kupumzika. So mtu akipumzika Monday usimlaumu. Akipumzika Tuesday usimlaumu because haijatajwa.
na mimi
Unaona, so we cannot argue on something which is not written. Ati tuseme huyu ako kwa makosa, lakini sisi Waislamu hakuna mahali tumeambiwa tupumzike. Sisi tunachapa kazi kila siku na tunafanya ibada kila siku na tunakula siku kila siku, lakini tunafunga kwa wiki mara mbili. Monday kuna sunna ya kufunga na Thursday.
I have to argue with you. There's something you have talked here about Mary, the parents of Jesus.
Yeah, wazazi wa Yesu tunajua alikuwa na mama kwa mjibu wa Qur'ani, alikuwa na mama lakini hakuwa na baba. Amezaliwa kwa njia ya miujiza, lakini Yesu ni binadamu.
Ndio, lakini ulikuwa na baba hata kama alizaliwa by the Holy Spirit, ulikuwa na baba.
Yesu hakuwa na baba kwa sababu Qur'ani 3:45.
Kwa nini?
Yesu hajai kuwa na baba. Because Mariamu, sikiza, alipataje mtoto? Because kama alikuwa na baba lazima Mariamu aingiliwe na yule baba ndio wapate mtoto. Lakini sikiza Qur'ani, ngoja kidogo, sikiza Qur'ani inasemaje? Yesu hakuwa na baba.
Sawa.
Kwani huyu tunaambiwa
Kama
Dogo tulia.
sasa huyu mtoto ataenda kuandika nini shule kwa ziada?
nataka tuende polepole. Huyu mtoto anafaa aandike Yesu hakuwa na baba.
Kazi ya mwalimu yake.
Inasemaje?
Inasema Kumbukeni, sikiza, umeuliza swali. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, ewe Mariamu.
Dada, njoo hapa.
Dada, ungekaribia hapa.
Njoo hapa uulize. Wala hatubagui mtu yote.
Unatuzibia kamera pia huko.
Kuja hapa uulize, kuja hapa tu uulize. Uulize swali yako, kuja hapa wala usiogope.
Usiogope.
Msomee hiyo ya Yesu. Hapo basi.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume.
Yes, Mariamu ameambiwa atazaa mtoto bila ya nani?
I agree about that.
Asante. Malizia chini, hebu sikiza. Itafanyika nini?
Bila mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake Mwenyezi Mungu la kuambia zao kazaa pasina kuingiliwa.
Sikiza, Mariamu anaambiwa atazaa mtoto bila kufanyaje? Kuingiliwa. Maanake hana nini? Kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka. Wewe goja, dada usiondoke. Wewe ulipata watoto kwa uwezo wako ama kwa uwezo wa Mungu?
Mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Na Mariamu amepata mtoto kwa uwezo wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Na wewe ulipata watoto kwa uwezo wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Au watoto wako ni wako ama ni wa Mungu?
Ni wangu tu.
Ni wako. Na ule wa Mariamu ni wa Maria?
Mariamu.
Asante. Lete swali yako.
Yangu ni amejibu. Yangu ni amejibu.
Amejibu? Kumeadhiniwa. Haya.